Bila kupepesa macho na wapa hongera sana kwa ulinzi jamani. Na afu jana au juzi bosi kaniingizia pesa. Mungu awabariki. Pamoja na yote, kwenye mazuri tuwape maua yao. Hi guys, rudi tena pale dukani. Juzi nilipita pale dukani nikawaonyesha onyesha vitu. Sasa nimerudi nyumbani, naangalia kwenye mfuko wangu sioni kadi yangu ya benki. Nikawa akili yangu inaniambia kwamba niliweka kwenye begi, lakini sikuiweka kwenye begi. Niko najua nimeipoteza labda pale nilipokaa kituoni nasubiria basi pale. Al Haouz usiku kunapendeza sana. Okay. Sasa leo nimeenda zangu kanisani, nikasema nirudi kuja kuangalia kwanza kabla ya Ijumaa. Nilikuwa napanga nije niangalie, nilishindwa kuja kuangalia kwa sababu nilikuwa hata sina nauli ya kuja kuangalia. Kwa hiyo sikuwa na nauli. Sasa nikasema nisubiri mpaka leo Ijumaa. Unajua hadi nauli ya kuendea kanisani nimeichukua kwa mtoto. Hapa inabidi niirudishe. So niko njiani nasema niende nikaangalie, nisiende niangalie, niende nisiende. Nikawa napiga hesabu kwa sababu ukipoteza kadi unatakiwa ulipie elfu riali 2. So nikawa napiga hesabu kuja huku na taksi 300, kurudi 300 inakuwa 600. Kwa hiyo nikasema okay, 600 nitakuwa nimesave kama 1400. Okay. Basi roho inaniambia nenda rudi. Kwa hiyo nimerudi mpaka pale dukani, nimeangalia, eti nimeangalia, nimewakuta wale wahudumu, nimewauliza mnanikumbuka? Wakasema ndio. Kumbe walikuwa wamehifadhi na wenyewe walikuwa wamejua nimeisahau ni mimi. Nilikuwa nawaza je, watakubali kunipa kwa sababu ni kadi unajua personal. Lakini namshukuru Mungu jamani. Kwanza niwape hongera ndugu zetu wa Omani. Serikali ya Omani bila kupepesa macho. Bila kupepesa macho. Bila kupepesa macho na wapa hongera sana kwa ulinzi jamani. Kwanza haikuwa na pesa nyingi, lakini kulikuwa tu na kipesa kipocket money. Na afu jana au juzi bosi kaniingizia pesa kwenye akaunti hiyo hiyo. Unajua mtu huku kutumia kadi ya mtu sio rahisi sana, kwa sababu watakukamata tu. Na mimi nilikuwa nasubiria kama mtu atatumia kadi yangu, manake nitapokea message. Okay. Namshukuru Mungu jamani, serikali ya Omani, Mungu awabariki sana. Naongea kutoka ndani ya moyo wangu. Omani kuna usalama ni kama hivyo. So saizi niko njiani narudi nyumbani. Nilikuwa nataka niwaambie tu hilo, ukipoteza kadi uwe na amani. Ngoja niangalie kwanza vizuri. Ai, ngoja niangalie nisije nikawa nimezidisha furaha, kumbe nimeitupa. Badala ya kuweka kwenye begi nitakuwa nimeitupa chini tena. Mungu wangu msaidie. Unajua mara zote nikitumiaga kadi yangu naiweka kwenye simu. So let me see. Ngoja niangalie. Na begi naliweka chini. Hii hapa. Pamoja na yote, Mungu awabariki. Kila mtu ana mapungufu, kila sehemu kuna mapungufu na mazuri yake. Kwenye wazuri, kwenye mazuri tuwape maua yao. Hapa nasubiri taksi ile kule inavyopendeza. Sijui kama mbona kamera yangu mbele haionyeshi vizuri. Jamani, Al Haouz usiku.
Kuna summer market pale,